Alright, kwanza tuanze na hii taarifa. Mlinituma na nikaenda. Kawaida yangu mimi mnaponituma waga naona ni muhimu sana nawawekee hapa muone kitu ambacho tulifanya. Kwa hiyo hebu tutazame hii hapa, ilikuwa ni project ya mwezi jana, project ya kijana Amos kutoka Kakamega, na tulifanikiwa na tukafika hapa. Kwa hiyo itazame mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Asonga.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa anakaa. So tukapiga hesabu tukaona wacha tuone ni nini tunaweza fanya ya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
Kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu. Lazima tufanikiwe hapa sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dadake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah!
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali paka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, Tasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.
Asanteni sana. Amos bado anahitaji msaada na mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kumsaidia kwa njia yoyote ile, nipigie au ni text WhatsApp, tutazungumza then everything is gonna be all right. Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niseme asante pia kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwa siasa ni kawaida kabisa watu kutofautiana, sema sababu ndo huwa zinatofautiana, au sio bwana? Kwa sababu unakuta kuna watu wanaweza wakatofautiana ishu fulani na wakawa vizuri tu, mwingine akaelewa kwamba okay, sawa, siwezi nikakaa hapa kwa sababu ya moja mbili tatu. Alafu kuna muda mwingine unafika watu wanatofautiana mpaka wana end up wana fight, wanapigana kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kukubali matokeo. Sasa kwa mfano kwenye kesi yetu hii hapa tuna story ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto. Trust me, ni marafiki, lakini sometimes kuna utofauti ambao unakujaga kwa sababu ya viwango. Yaani unakuta mtu kama Kithure hajamkosea William Ruto, sio kama unanielewa, lakini viwango vya Kithure Kindiki havimruhusu kukaa kwenye ile nafasi. So as much as Itamsumbua, itamfanya ahisi vibaya kama mwanasiasa ambaye pia alikuwa na ndoto za siku moja awe rais na mambo kama hayo. Inabidi akubali, ndugu yangu, sio kama unanielewa, kwa sababu waliamua wao wenyewe kama chama, kama UDA. Si UDA hapa kiongozi Ruto, naibu Kithure Kindiki. Si kama ushakubali kuishi maisha hayo, lazima chochote ambacho kinafanyika kwenye chama bwana, uwe una play part, lazima uchangie, sio kama unanielewa. Hasa kama waliamua kuingia kwenye broad base, na broad base walipoingia kulikuwa na ndugu zao wengine wa ODM, na wa ODM kuingia ndani na wao kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka vifanikiwe, yani vifanyike. Kwa mfano wao wanasema wanazungumzia 50-50. Kwa hiyo inamaanisha 50-50, wale wakipata urais sisi tunapata unaibu wa rais. Hao sasa watu wa ODM. Sasa 50-50 inabidi wa balance, ni huku juu ni president na deputy. So hapa inabidi naye Ruto a maintain pale. Umeelewa? Lakini sasa huyu naibu ambaye ni Kithure Kindiki inabidi asonge kando. But again, hii hapa inafanyika kwa sababu wao wenyewe kama chama walikosa nguvu ya kwenda peke yao na timu yao na lineup yao ambao wanayo. Kwa hiyo kwa sababu unaona kabisa si wanahitaji boost fulani, na boost yenyewe wao wenyewe hawana. Boost inatoka kwa jirani ambao ni wana chungwa, wana ODM. Yaani kwa sababu wanaamini kwenye ile boost, inabidi wafanye wanavyotaka wale, na wale wanataka unaibu wa rais, na unaibu wa rais ni Kithure Kindiki. Na kama kweli sasa Ruto atakuwa na reason hivi, Kithure, kama unataka tufanikiwe, kwa sababu bado kuna namna bado nitafanya mambo hapa. Kwa hiyo kama unataka tufanikiwe, then inabidi tuchukue hii boost. Asa wewe ndio ucheze kama wewe na watu wako wale ambao unao watu support sisi, and whatever itatokea hapa, nataka uelewe Kithure itabidi akubali, lakini sio hizo stories za ugavana ambazo watu wanazungumzia. And kabla sijaendelea, I think hii ni chai kutoka NTV, then mimi nitakuwekea kikombe kizima, ni nusu tu, chai kikombe nusu. Nataka uitazame hii afu ndo nikuwekee chai nzima, kikombe kizima kabisa uelewe kinachoendelea hapa.
Let's stay with politics, and Deputy President Professor Kithure Kindiki has ignited speculation over his political future after hinting that he may not be guaranteed a slot as William Ruto's running mate in the 2027 presidential contest. Speaking at two separate events, including in his Mount Kenya East backyard, Kindiki described the DP office as temporary, emphasizing the need for unity among local leaders. He also said he has unconditionally forgiven his critics, remarks that are now fueling talk of a possible political truce with his predecessor, Rigathi Gachagua. Is this a caution or calculated repositioning? Our political affairs reporter, David Muthoka, breaks down the signals.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
With the 2027 general election in the horizon, a high-stakes scramble for the number 2 slot is emerging within President William Ruto's broad-based camp. From Deputy President Kithure Kindiki to Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi to ODM heavyweights including Oburu Oginga, Gladys Wanga and Ali Hassan Joho, all eyes are on who will ultimately make the cut.
Hata yule anataka power, hata huyu anataka power.
ODM in particular has raised the stakes, demanding nothing short of a 50% power share in any formal coalition with UDA.
Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza basi, kama mkilete mchezo sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana.
What we are negotiating about is the presidency. Hapo tuko hapo na President William Samoei Ruto. Kwengine huku, kwengine huku, kwengine huku tutafinyana. Na jana niulizwa kama moto umewaka, haujawaka ndio waja.
It is against this backdrop that Kindiki's remarks in the past 2 days, while in Embu and in his Tharaka Nithi backyard respectively, are now being scrutinized more closely, with some reading them as the words of a man coming to terms with a shifting pecking order.
So long as I'm in this office, I will work so hard for the people of Embu, for the people of Kenya, kwa sababu mambo ya dunia, mambo ya ofisi, mambo ya uongozi ni mambo temporary, ni mambo ya muda. Wakati utafika, hata sisi tutaondoka.
So I don't want to waste my time the way some characters wasted their time.
Just days earlier, Kithure Kindiki appeared to send an even more cryptic message while in Tigania West Meru County, extending an olive branch in what many read as a calculated political signal.
Mimi ni kiongozi na kuna leo na kuna kesho, na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally.
The remarks appeared largely directed at his predecessor Rigathi Gachagua's camp, igniting talk of a possible political truce between the two, despite months of frosty relations.
Na ule ananitukana ndugu yangu mimi nimemsamea. I have forgiven him. Na mimi sitamtukana, mimi sitamjibu, mimi sitamtusi, kwa sababu mimi najua kama mzee wa Njuri Ncheke huwezi tusi ndugu yako.
But how are political observers interpreting these back-to-back signals, particularly amid growing speculation that Kindiki could be edged out ahead of the August 2027 polls?
Then we hope that ODM, led by His Excellency Dr. Oburu Oginga, now will be pushing for the position of number 2, which is the deputy president. And that ideally would put anyone in that position at shivers and would be like, then what next for me? And the realization starts thinking that this position is fleeting. I'm not here forever. So the earlier I accept the reality, the better for me.
The final call now rests with President William Ruto, who faces a classic political catch-22. Drop Kindiki and risk losing the entire Mount Kenya region, or keep him and risk complicating his association with the ODM party. In a game of numbers driven by loyalty and regional balance, the running mate decision could shape Ruto's 2027 path. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Sawa sawa. Sasa mambo ndo kama hayo, mtazamaji wangu. Kithure inabidi akubali. Inabidi akubali kwa sababu sasa atafanya nini? Unajua kama angekuwa na ile mlima ingekuwa kesi ingekuwa tofauti sana. Kesi ingekuwa tofauti sana. Si kinachomsumbua William ni hiyo boost. Hana hiyo nguvu Kithure Kindiki that other side. Ruto ana nguvu fulani. But again sasa Kithure that other side ana nguvu lakini sio vile. Sio kwa ile level ambayo anataka William. And I think kwa alivyoongea mimi nadhani unajua sometimes future pia ni muhimu sana. Kuna vitu vingine waga tunafanya binadamu unakuja ku regret baadaye, unasema hey, I wish hata singefanya hivi na hivi. Mfano nzuri ni mtu kama Rigathi Gachagua. Nakumbuka kipindi kile ndo anaingia kwenye ofisi, asema Rigathi alikuwa anamshambulia Uhuru sana sana sana. I think kama kuna baadhi ya vitu ambavyo waga vinamsumbua hivi ni kumshambulia Rigathi Gachagua, kumshambulia Uhuru Kenyatta ilikuwa ni blunder. And najua huwa inamvuruga kidogo akili. So Kithure Kindiki naye pia alikuwa anaingia kwenye box hiyo hiyo, anza kuvurugana na Gachagua, si unamtupia maneno, si unamwambia si nini. Amegundua hapa nitakuja kupotea sasa. What I need to do ni kutulia. Yaani hizi kwanza ashagundua hata ni nafasi ambazo zinaisha. Unajua Kithure sasa kuenda kwenye line ya Ruto ni very dangerous. Let me tell you why. Ruto akitoka yeye ashakuwa rais. Ruto akitoka hakuna nafasi nyingine kubwa zaidi ya rais hapa Kenya. I don't think kama kuna nafasi nyingine. Sio kama unanielewa, but Kithure bado ana safari ya siasa. Ashafika unaibu wa rais, kwa hiyo inamaanisha kuna kingine anahitaji huko juu. And huko juu kama unahitaji lazima uwe umetengeneza urafiki na watu na nini na muelewane, especially nyumbani. So huko you can imagine nyumbani kwenu mnavurugana mpaka kura imekuwa imegawanishwa. Umeelewa? Haya, siku yako itakuja, bado situation ni ile ile tu, watu wamegawanishwa. Kuna team Kindiki, kuna team Rigathi, kuna team nani. So najua pia na yeye at some point anataka story ya nyumbani, kama watu wakikaa chini tunapiga au wanapiga story ya nyumbani kwao, yani inapigwa kwa kikapu kimoja yani. Yani watu wamekusanyika sehemu moja, tunazungumzia Mount Kenya na hapa tuna kiongozi huyu na huyu na huyu na huyu, yani tunaenda pamoja kabisa. I think ndio kitu ambacho Kithure Kindiki anataka. Ashapiga hesabu za uko mbele na akaona hapa inabidi niwe makini sana, yani nisije nikafanya kitu Kikanilemea baadaye. Nikuja nikatusiana na wenzangu hapa, baadaye nikakumbushwa vitu ambavyo nilikuwa naongea. But again, siasa urafiki waga haukai sana, haukai sana, sababu najua hata baadaye unaweza kukuta hata Kithure Kindiki atakuwa ametolewa nafasi ya unaibu wa rais, aje akakosana, maybe hata ndo let me tell you, hata ndo maybe baraka, you never know, maybe kutoka kwake UDA itakuwa ni kama baraka fulani. And let me tell you how, wale watu wa mlima wanaweza wakaanza kuona oh, ulitolewa, umehangaishwa na utata huu mwingine alikuwa ametolewa, na kwa sababu ni most senior, kuna namna sympathy ipo na nini, so next time wanaweza wakawa bado ana sauti na kitu ambacho anataka kupigania ataendelea kupigania tu, kwa sababu hata nyumbani numbers zipo na ni numbers za kutosha kabisa. So kwa upande wangu mimi it's fine kitu ambacho Kithure Kindiki anajaribu kufanya. Hajatangaza rasmi, lakini you can tell kutokana na namna ambavyo anaongea kwamba hapa Mr. Kindiki mwenyewe ashakaa chini akaona hapa kunaweza kukaumana, kwa hiyo inabidi nifanye nini? Inabidi nikae kando kidogo tuone mambo yatakuwa namna gani. So yeah, ndo hivyo, tofauti umetokea, disagreement imetokea, and of course sio furaha yake kwamba ile nafasi bado inatolewa, lakini kwa sababu situation 50-50 ile ni blunder ile 50-50 ile ODM ni kama umekaza sana, but again bado delay ipo kwa sababu ya Linda Mwananchi. Unajua tena walikuja wakavuruga vuruga mambo hapa. Linda Mwananchi walikuja wakavuruga mambo, so ODM bado kidogo hiyo nguvu hawana, though naona Ruto kabisa yuko very serious na hii story ya kufanya kazi na wana ODM. So let's wait, wacha tusubiri tuone itafika wapi hii story. For me Ruto anang'ang'ana, amechanganyikiwa kweli. Na movie yote ambayo atafanya, by the way, nisikudanganye, itamletea shida. Yaani akimwacha Kithure Kindiki shida, akiungana na wale ODM yani akiachana na Kithure noma, akirudi huku eti bado ni shida, akichagua mtu ODM shida, akimtoka Kithure shida, akimchagua Kithure bado hawa watakuwa wamempiga au wanampiga. So mtazamaji wangu, mambo ni mengi sana hapa and sijui vita hii hapa itaisha vipi, and pia watu wake Kithure Kindiki na wao hawataki story. Yaani kumekuwa na drama nyingi sana. Hata huyo Kithure Kindiki ana wabunge by the way ambao wanamsupport na wanatoka huko Mount Kenya and they're like, "Ah, no, this is our son. Huyu anatoka kwetu nyumbani, kwa nini mnataka kumtoa?" And wamekuwa wakizungumza hata kwenye videos nyingi sana, kwa wale ambao wanafuatilia siasa daily, wamekuwa wakisema hii nafasi ya unaibu wa rais hii, mtatusamehea bwana, mtatusamehea hapa kidogo, sisi kukubali itakuwa ni blunder yani, au sio? So wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitafanyika, mtazamaji wangu. So niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Unaizungumziaje utofauti wa Kithure na William? William achukue huko ODM ama itakuwaje? Kwa sababu wengine wanasema ODM wamechanganyikiwa, kura imekuwa imegawanishwa, they are not even sure ni namba gani hiyo watamletea William. Wengine wanasema, "Hey, president, you just maintain Kithure Kindiki kwa sababu yeye uko sure na Mount Kenya East watakupa at least kuna kitu ambacho kiko ready." Hii ya ODM kidogo ndo inachanganya. Najua William na timu yake wanaendelea kuangalia angalia watafanyaje hii story, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kuendelea inaendelea kuwa kubwa, na ndio maana wanaendelea pia kuipostpone, kuipeleka mbele, kuipeleka mbele, and the more inapelekwa mbele, the more vitu vinaharibika, mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo. They're not happy kabisa. Mountain sasa hivi wapo sehemu pabaya sana, but let's wait and see. Rigathi alisema akipata hata 5%, yani William apate 5% wapi? Mount Kenya, atakuwa sio mwanaume tena. Anyway, mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure you like the video. Utakuwa umesupport sana, na wale ambao tayari wamesha like bwana, very big shout out popote pale mlipo, mmenisupport sana, maybe hamjui tu, but again kwa wale wa kushare, ndo muda wenu huu hapa, hakikisheni mna share and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye bye.